Simba akiwa mkorofi tunaua. Ng'ombe nani, tembo akiwa mkorofi tunaua. Sasa hivi tumeambiwa hakuna kuua, ndio naendelea kuwa akiua leo mwaka huu hajaguswa, mwaka ingine anaongeza. Simba akila naye ameona ni chakula kabisa ya kwake imeotesha, anaendelea kutafuna.
Na hapa bado tunaangazia changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu ambayo imeonekana kutatiza shughuli zao za kila siku za kiuchumi na zile za kijamii.
Mimi nikaja nikamkuta. Kumkuta hivi nimemwaka kitu hapo kana hapa. Tukaanza kupambana pale. Akimbia hapa kama 70, kama tu 30 nasimama, anakuja anapishana naye. Nimepishana naye kama mara nne. Kwa ujasiri wangu nilionayo na mimi nikawa napishana naye hapa kwa hapa. Mara ya tano ndo akanipiga hapa hivi. Kuna alama iko hapa hivi. Hii ni jino hii. Alinipiga hapa hivi. Ilikuwa idunga hapa hivi lakini Mungu akaweka mkono hapa, hii ni jino imepita hapa hivi. Ikagonga chini. Akanigaragaza hapo, akanifukia. Mungu tu akaweka mkono wake mwenyewe akaenda kuniacha. Akajua huyu nimeshamuua.
Simba naye anakula ng'ombe sana, anakula ng'ombe na sasa hivi kiangalia simba amekuwa mingi na majani naye sasa hivi ndio. Kwa hiyo hata ng'ombe ikipeleka ng'ombe kwenye sehemu ya malisho kule, naenda kukutana na masimba pale, kwa sababu majani mingi. Ng'ombe wakati natembea pale inashangaa simba anamkaba ng'ombe kila siku, mchungu naye anang'ang'ana na kujaribu kumuokoa ng'ombe ili silie na simba.
Nimepita pita huko, wananchi wana malalamiko na changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu katika maeneo yao wanayoishi. Pengine mnafanya jitihada zipi za kupunguza walau msigano huu?
Tumeweza kuunganisha nguvu kutoka kwa wadau wengine wa uhifadhi na tukaanzisha utaratibu wa kujenga maboma imara. Mapato tunayopata kutokana na uwindaji wa kitalii ni karibu mara tatu ya mapato tunayopata kutokana na biashara ya utalii wa picha. Sasa tumeanza outreach program kwa kila kijiji kutoa mafunzo kwa jamii ya kutambua tabia za wanyama wakali. Wanyama wakali, kutambua tabia ya tembo, kutambua tabia ya mbogo na wanyama wengine kama walao nyama hata kama simba. Na tunaona kwamba mwekezaji huyu wa uwindaji wa kitalii atakwenda kuongeza thamani katika jitihada zetu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.